Lile ambalo tulikuwa tunalitafuta tunataka tulitimize wakati huu na Sister Fei kuhusiana na tamko ambalo lilizungumza kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na Poshy. Hapa kati kulitokea na sintofahamu nyingi sana. Watu walifutisana picha kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize alidelete picha zote, Poshy naye. Huku kukawa kumenuka sana mjini kwamba
It was a kiki. Ile ilikuwa kiki. Lakini pia hawatodumu. Hii ya juzi ilikuwa kiki. Lakini hawatodumu.
kuna kitu ambacho ulikiona kabisa.
Yeah, na ndio maana hata mlivyokuwa mnanipigia simu interview nikawa nawarusha kwa sababu mimi najua nini kinaendelea. Hiyo siwezagi kuongea kitu ambacho hakiishi. Ile juzi ilikuwa kiki, kwa najua kabisa ni kiki ya siku mbili tatu, then watarudiana, lakini mdogo wangu pale hajafika bado. Mdogo wangu hajafika pale bado. Lakini pia umri wake ni umri bado ambao hajafikia umri wa kutulia. Sidhani hata kama ana miaka 28 kafika kweli.
Ana 29, 29.
Diamond ana miaka kama 32.
32.
Sasa unamuona Diamond alivyotulia, umri pia. Yaani Mwenyezi Mungu ametuumba pia kwa umri pia. Yaani kuna umri binti akifika mchunge sana. Akipotea hapo basi. Kienda vizuri hivyo. Kwa hiyo ule umri ndo anakwenda sasa. Ila Poshy kama atamvumilia hapa kwenye hii miaka 29, 30, 31, mwaka mwanangu mwingi. Kwa hiyo kama ataweza kumvumilia, anaweza akaenda naye.
Eti mwaka mwingi.
Ila Poshy pia sidhani kama anaweza kuvumilia kwa sababu Poshy mzuri. Poshy mzuri, Poshy anatongozwa na kila mtu. Yaani Poshy mzuri. Yeah.
Wa Harmonize, umesikia Harmonize anasema kabisa huu mwaka hataki kupoteza mambo mengi.
Mambo gani?
Anataka kuoa.
Kumuoa nani?
Poshy.
Sawa. Sawa, lakini sidhani kama atamuoa. Ila kama ataoa basi sawa, ila sidhani kama atamuoa. Mimi kama dada ninayeangalia kwa mbali, sidhani kama atamuoa. Ndio nasema kama ataweza kumvumilia Poshy, akavumilia kabisa maisha ya Harmonize, kwa sababu hawezi kuwa na yeye bila kucheat. Sio, umeelewa? Yaani huo umri wa miaka 29 30, kijana hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Sasa je, Poshy ataweza kuvumilia akijua Diamond anamcheat? Kama ataweza basi sawa.
Na ile kauli yako nahisi labda ndio ilimsababisha DJ Seven akaona kwamba kweli mapenzi sitakiwi kupambana nayo kwa sababu natakiwa nitafute hela. Maana tulikufanyia interview ukasema ukikutana naye na au ile interview imfikie kwamba aache ujinga, mapenzi hayana nafasi kwenye maisha yake, afanye kazi. Naona amerudi.
Ya, amerudi kazini, anafanya kazi mdogo wangu safi. Sasa atafute hela. Mapenzi atakuja. Atafute hela. Hakuna mapenzi ya kusema eti mapenzi sio pesa, mapenzi sio pesa. Atafute hela na nimefurahi amerudi kazini. Ya, asante sana baba. Arudi kazini. Safi sana.
Unahisi ile kauli ilimuingia.
Of course imemwingia. Mimi siongeagi kitu ambacho mtu akimwingia. Imemwingia.
Sasa kwenye kuongea, maana tupo, hebu kwanza pati tuweke sawa hii. Leo Sister Fei tunataka tujue, ulimshauri mdogo wako amerudi. Hivi wanasalimiana vipi? Si pale nyumbani sasa ndo Poshy sasa anahitaji maji, afu yuko yeye na DJ7 na Harmonize pale sebleni. Anaweza akamtuma kweli DJ7.
Of course. Kwa sasa Poshy atakuwa kamwambia mengi sana Hamo. Labda hiki. Unajua si wanawake tuna uwezo wa kuibadilisha akili ya mwanaume muda wowote. Lakini pia kwa Seven kuna vingi amevisikia kwa washikaji zake. Maana yeye sio wa kwanza pia kwa Poshy. Wengi wamepita, si ndio? Alafu unakuta sasa hivi anayedili naye amuingii hata sijui nini.
Hata sebule. Hata theluthi.
Kwa hiyo sasa hivi Poshy anaweza akawa na kidemu chake kidogo dogo kipembe cha kumtoa mawazo. I mean nani Seven anaweza akawa na kidemu chake kidogo dogo cha kumtoa mawazo, fresh maisha yanaenda.
7.
Yaani sasa hivi anaweza akawa ameshamsahau kabisa kwa sababu tu apate pesa, mkono uende kinywani. Yaani ukishaifikiria njaa unasahau kila kitu, unaendelea na maisha. Pale sasa hivi atamuita shemeji. Yaani safi, wala hawezi tena kumkaribia. Lakini pia kuna ile ukiwa na mtu ndani, yaani ukiwa naye kumtoka inakuwa kazi kidogo. Ila ukishamtoka kuna vitu vingi unaona, huyu ndo nilikuwa nalia kwa ajili yake.
Kwa ajili yake.
Si umeelewa?
Huyu ndo amenisababisha niache kazi.
Yaani huyu ndo mpaka hata kina Dafeo ananizungumzia, yaani huyu Poshy. Sawa, yani ndio hivi. Kwa hiyo kile kitu kinabadilika, inakuwa sasa ni maisha tu ya kawaida.
Sisi tunasemaga mtoto wa Kichaga amekutana na mtoto wa Kipare, maisha yanaendelea. Mahusiano ambayo Yamedumu takriban miaka kadhaa, lakini pia ndoa yao ambayo naona wanaenda kusherehekea pia kupata mtoto wa pili kwa Sister Fei. Nadhani hili inaweza ikawa ni baraka pia kuizungumzia.
Hamna mtoto wa pili.
Jamani, Sister Fei, Billnass mwenyewe amesema kabisa na Nandy wamepost.
Simuoni kitu kingine. Anyway, ngoja na mimi nizungumzie mambo yangu. Jamani, mnaniona nilivyopungua eh? Ah, msinichoshe. Nishazungumza vitu vingi sana.
Ehe, sawa.
Mnaona nilivyopungua? Si mnakumbuka mlivyokuwa mnakuja mnanikutaje?
Ulikuwa kibonge nini?
Sasa hivi niko fresh, sina tumbo kama mnavyoona.
Mazoezi au ni nini?
Hapana, sifanyi mazoezi.
Nini Sister Fei?
Hizi ni dawa. Natumia dawa za kupunguza tumbo. Ukitaka kutumia dawa za kupunguza mwili mzima, mimi napunguza tumbo tu. Ukitaka mwili mzima, yes, basi nifuate mimi Sister Fei nikupatie dawa. Sasa hivi tuna dawa nzuri sana. Ya, nimefanya utafiti, mimi situmiagi, siwapagi watu
Kitu kibovu.
yes, kitu kibovu. Huwaga najitoa kafara mwenyewe. Nimejitoa kafara huu mwezi wa 3 na kwenda wa 4 sasa. Nimepungua vizuri, alhamdulillah, na mimi najikuta mwanamke sasa hivi navaa kidude kama hiki. Nimekaa mtaani nilikuwa siwezi.
Umekaa mtaa.
Unavaa tu mipensi pensi yako umekaa hivyo. Kwa hiyo tuna dawa za kupunguza tumbo, kupunguza mwili mzima. Hivyo yani ukizihitaji nitafute 0788392822, 0788392822. Hutojuta.
Hapo hapo Sister Fei, hapo hapo.
Kama yes.
Huenda kwa mtu ambaye anakutazama yuko mkoani na anahitaji hizo dawa, anazipataje Sister Fei?
Tunatuma mikoani, natuma nje ya nchi, natuma nchi jirani, yani pote pote tunatuma. Dawa ambazo ziko vizuri, zimethibitishwa, ziko kwenye package nzuri kabisa na bei rahisi kabisa. Piga simu yako utapata dawa zako na bei rahisi.
Na kwa yule ambaye sasa hivi anakutazama pia amesumbuliwa sana na hiyo hali ya unene, mafuta mengi mwilini, unamwahidi akitumia kwa muda gani anaweza akarecover kwenye hali yake?
It depends. Mimi nilikuwa na kilo ngapi? Nilikuwa na kilo 103. Sasa hivi nimebakiza kilo 75, lakini nataka nisipunguze tena niwe na kilo 60.
Bwana. Kutoka kwenye 103 mpaka
Mpaka 75.
unataka anakuwa kama mdogo wake Wema.
Hamna. Hivyo kwa hiyo inategemea mimi nimetumia hii dozi ya ngapi? Hii dozi ya 3. Yes, dozi ya 3. Kwa hiyo kama ni dozi ya 3 sasa inategemea na yeye mtu anataka kupungua kilo ngapi. Nataka kupungua kilo 30, labda na kilo 160. Sawa. Kila dozi inapunguza kilo 8 mpaka 10.
Kila dozi.
Kila dozi inapunguza kilo 8 mpaka 10. Kwa hiyo vyovyote vile atakavyokuja, vyovyote atakavyotaka, dozi inapunguza 8 mpaka 10.
Bongo Trendy TV.